Kando ya Ziwa Turkana, shirika la USAID Nawiri limetoa mafunzo kwa vijana jinsi ya kutengeneza boti na kufungua taasisi ya kujiendeleza kimasomo. Mwanahabari wetu wa kaunti hii ya Turkana, Kitio Mika, na mengi zaidi.
Eneo la Todonyang linasifika sio tu kwa uvuvi bali pia kwa utovu wa usalama. Kilomita chache kutoka maeneo haya unaingia katika taifa la Ethiopia. Vijana wengi eneo hili elimu kwao imekuwa ni ndoto. Shirika la USAID Nawiri likifungua taasisi ya mafunzo kwa vijana hao ili kupata ujuzi zaidi wa kuwafaa maishani.
Wakati nilikuwa nakaa kijiji, nilikuwa nakaa na randaranda, sikuwa na kazi, nilikuwa tunakaa bila kazi. At least nikitaka nachoma makaa, maybe nachona mikeka at least, lakini haikuwa inanisaidia. Unashuka maybe unamaliza 2 months ndio at least utengeneze uuze.
Baadhi ya vijana waliohasi wizi wa mifugo wamepata ujuzi jinsi ya kutengeneza maboti kisha kuwauzia wavuvi, wengine wakijitoza katika uvuvi wa samaki.
Tunashukuru Nawiri kwa na vile nafundisha sisi maneno ya kutengeneza boti. Tumeshajua kutengeneza boti. Sisi ilikuwa nakaa kama maskini wale hakuna macho. Sasa Nawiri amefungulia sisi makili. Umejua maboti vile natengeneza, unajua boti vile peleka kwa bahari kufua samaki.
Maboti haya yametengenezwa na vijana hao baada ya kuhitimu masomo yao. Mkuu wa miradi katika shirika la USAID Nawiri, John B, akisema lengo kuu ni kumaliza ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana.
They have done their bit, and it's now their time now to make sure that there is access in terms of fish, which will now transition to having income and also food at the household that can be utilized for household use, and now leading to the goal of the program, that is reducing malnutrition.
Kadhalika, afisa mkuu wa elimu kaunti ya Turkana Lea Losiru anasema serikali ya kaunti ya Turkana imeweka mikakati kuhakikisha vijana wanajiunga na taasisi mbalimbali ili kupata ujuzi utakaowafaa maishani.
The county government is complementing the program through our VTCs. We have 8 VTCs in the county, and one closer to the satellite in Todonyang is Kataboi VTC. And this is the one that is hosting the young men that have been trained for this particular skill, boat making.
Licha ya baadhi ya vijana hao kutopata elimu ya msingi na upili, wana kila sababu ya kutabasamu kwa kupata elimu inayowapa kipato maishani.
Kwa vile sisi tumefuata akili ya kutengeneza boti, akili ya kujua biashara vile natengeneza, sitakuwa nimepunguza ile kitu anaitwa maskini, itakuwa ni watajiri.
Nimepata ujuzi ya kushuka pencil, at least nashuka pencil, nashuka mtu unapata 800.
Nikiwa eneo la Todonyang kwenye kaunti ya Turkana nikiripotia TV47, mimi ni Kitio Mika.
Na mtazamaji.